Kwenye kona ya michezo leo 7 Media tumekutana na James, mmoja kati ya wachambuzi wazuri sana wa michezo hasa kimataifa, lakini pia michezo ya ndani kabisa hapa nchini Tanzania. Nataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na michezo sana sana ya ndani hapa, hali ipoje kaka? Vipi?
Bwana fresh.
Shwari kabisa.
Ah, bwana mrefu sana bwana.
Eti unajua mbegu hizi za kusini kusini
Kusini. Sasa kusini nahisi mbegu wapi na wapi mzee?
Sasa sisi wale watu wa kusini wa kulipa kidogo kidogo.
Ah, sawa.
Mkopo.
Bwana fresh, niambie.
Bwana shwari. Kwanza kabisa nataka tuzungumzie juu ya swala zima la Simba. Klabu ya Simba kwa sasa ina kama vile inapoteza nguvu ama mvuto kwa baadhi ya mashabiki kutokana na mfululizo wa matokeo mabaya ambayo anakutana nayo. Amefungwa mara kadhaa na timu kubwa ikiwemo Azam. Hii inatokana na nini na sababu hasa ni kitu gani?
Unajua shida ya Simba, unajua watu wanakuja kuiona sasa hivi. Ukifuatilia vizuri mzee wangu, tatizo la Simba lilianza takriban miaka minne mitatu sasa. Ukifuatilia nyuma alipokuwa wameanza kuwauza kina Luis Jose Miquissone pamoja na Chama Triple C wenyewe wanamuita pale, anguko la kuleta wachezaji bora kwa upande wa Simba lilianza kutokea. Tunajua biashara ya mpira ni kununua na kuuza wachezaji, sio? Lakini unavyokuwa unauza mchezaji sawa, tunaamini umeingiza pesa kwa sababu hiyo ni faida, umetengeneza faida kubwa. Sababu Miquissone alinunua kwa takriban milioni 700 na Simba kutoka Mamelodi Sundowns kwa sababu alikuwa kwa mkopo UD Songo ya nchini Msumbiji. Chama pia alinunua kwa pesa haikuwa nyingi sana kutoka Power Dynamo ya kule Zambia, lakini wenyewe walikuja kuuza wale wachezaji kila moja 1 plus B, yani kila moja shilingi bilioni 1 kwenda juu, wote wachezaji wale wawili, maana yake walitengeneza faida kwao, na ndipo ambapo faida ya mpira pia huwa inatokea. Kwa wale ambao wamepita kidogo kwenye madarasa ya uchumi tunasema walitengeneza supernormal profit, yani faida kubwa zaidi. Faida ya kawaida tunaita normal profit, kwamba kwa mfano umenunua kitu cha shilingi 10,000 alafu kaja kuuza shilingi 11,500 labda, hiyo tunaita normal profit. Lakini umenunua kitu kwa shilingi 10,000 alafu kaja ukauza kwa shilingi labda 20,000, ile ni supernormal profit. Kwa wale Simba walitengeneza supernormal profit kupitia kwa wachezaji wawili, Luis Jose Miquissone pamoja na Chama, wakauza. Unavyokuwa unauza sio tatizo, ila unaleta kina nani? Kwa baada ya hapo sasa tukaanza kuona kina Duncan Nyoni sijui wanaletwa, kina Peter Banda, wakina Pape Ousmane Sakho alikuja kufanya vizuri kwa somehow, lakini hakufikia matarajio ama kile kiwango ambacho alikionyesha Luis Jose Miquissone wakati yuko Simba kwa msimu mmoja na nusu ambao aliwahi kukaa pale Simba. Kwa anguko lilianzia pale kwa upande wa wachezaji. Kwa transfer nyingi zikaanza kuwa za kawaida za kawaida. Wachezaji wanasajiliwa 10 wa kimataifa wanakuja kuingia kwenye mfumo wa wachezaji wawili au watatu kwenye mfumo. Waliobaki wote ni hasara tu. Kwa hiyo wanafanya hivyo kila mwaka, wanafanya reshuffle reshuffle reshuffle. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Kwa hiyo anguko lilianzia pale. Lakini kwa upande wa uongozi, Simba baada ya kuachana na Barbara Gonzalez, anguko pia lilianzia pale. Kumbuka Barbara Gonzalez kabla ya ujio wake yeye kwenye kiti cha CEO wa klabu ya Simba, kulikuwa kuna kiongozi ambaye alikuwa ashaanza kupenetrate kwenye ngazi ya CAF barani Afrika. Alivyoingia tu tukaanza kumwona mara ameenda kwenye makao makuu ya Ahly, Mamelodi, sijui Esperance wapi, kufanya zile tour kwa ajili ya kujifunza timu kubwa zinafanyaje namna kurani taasisi ya mpira wa miguu. Akaanza kufanikiwa, akaingia hadi kwenye kamati tendaji ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana CAF. Lakini baadaye tukaja kuona tena ameondoka Simba. Hakukaa muda mrefu, lakini kwa muda ambao kaa alifanya makubwa sana kwenye uongozi. Cha pili pia kwenye uongozi hapo, baada mzee kiongozi mkubwa sana wa Simba, alikuwa shabiki mkubwa sana wa Simba, marehemu, sio vizuri kumuongelea sana, lakini kinachotufanya sisi watu wa mpira tumzungumzie na tumkumbuke ni kutokana na mazuri ambayo aliyafanya wakati yuko Simba pale. Zakaria Hans Poppe baada ya kuondoka, kumbuka ni mwanachama na kiongozi ambaye alikuwa anafanya transfer mwenyewe, anapanda ndege, anamfuata mchezaji, anaongea naye, anamsajili, anakuja. Mimi nakupa mfano, hii inawezekana uifahamu vizuri.
Larry Bwalya wakati yuko nchini Zambia, Yanga alikuwa kwanza kumapproach. Sawa, za ndani hizo. Walikuwa kwanza kumapproach, lakini baada ya Simba kusikia na ni mchezaji mzuri, ndo alienda kiongozi mmoja pale Simba, sitaki kumtaja, akashindwa. Sawa. Baada ya kushindwa, yule mzee Zakaria Hanspop akaamua kupanda ndege kwa gharama zake mwenyewe, akaenda mpaka Zambia kumfuata.
Kumfuata.
Kafika pale, unaambiwa kile kikao na wale wenye klabu ya ile klabu alikuwa anaitumikia walikaa takriban nusu saa tu, biashara kama imeshafanyaje, imeshakwisha. Maanake mchezaji tayari kila kitu, sign on fee, kila kitu. Mzee anarudi, deal done. So unaelewa, kwa ule ushawishi ule mzee mwenyewe sokoni, lakini pia ushawishi wa Simba kipindi hicho, ukifanya comparison na sasa unagundua kwamba tunasema there is a striking difference, yani kuna huge gap kati ya ushawishi wa klabu ya Simba kipindi hicho na sasa hivi. Umeelewa? Kwa ukiangalia kuna issue ya uongozi, issue ya nani ambaye anaweza kawa yuko front line kwa ajili ya kufanya hizo transfer kubwa, lakini pia wachezaji kwenye hizo transfer wanakosea, kwa maana viongozi wanakosea sana. Lakini pia kitu kingine, aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa Simba kwa sasa ni wachezaji ambao mimi natumia lugha moja huwa napenda kuitumia kwamba hawajitumi. Fikiria, angalia wachezaji walioko Simba sasa hivi na walioko Yanga. Sababu tunafanya, mtu anaweza kuuliza, kwa nini unafananisha na Yanga tu, kwani hamna wa Azam na wa Singida sina na hivi? Tunafananisha na Yanga kwa sababu hawa ndo wapinzani wakubwa. Ukiangalia wachezaji wa Yanga na wa Simba hakuna gap kubwa hivyo kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ile isipokuwa kinachoongezea credit Young Africans wachezaji wake ni ile hali ya upambanaji uwanjani. Ni wachezaji ambao wanapambana. Mimi nimesafiri mechi nyingi za Yanga, nimesafiri mechi nyingi za Simba, nimejionea mwenyewe. Nimejionea pia kwenye dressing room namna ambavyo viongozi wa Yanga wanavyokuwa na push vitu, namna ambavyo viongozi wa Simba wanavyokuwa na push vitu. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo anguko lilianzia pale, nimekutajia vitu vya uongozi, wachezaji, lakini kiongozi gani ambaye anaweza akasimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mchezaji ambaye klabu inamtaka basi wanamshawishi na wanaweza kumleta ndani ya Simba.
Umezungumzia pia hapa, umegusia swala la Yanga kuwawahi Simba hasa katika masuala mazima ya usajili, na jana Yanga wamemtambulisha mchezaji wao mpya Okello, na inasemekana kwamba Simba alishawahi kwenda kufanya mazungumzo na huyo mchezaji lakini tunamuona anatua Jangwani na si Msimbazi.
Yes.
Unafikiri Simba walikwama wapi kama ni kweli? Kwanza natamani kufahamu ni ukweli ama sio kweli kwamba Simba alishawahi kutia nanga pale, na kama ni kweli Simba alikwama wapi
Ni kujibu tu kwa kifupi kwamba Simba ni kweli washa kumtaka Allan Okello, na ni dirisha lililopita lile kubwa baada ya msimu wa 24 25 kutamatika, Simba alikuwa anamtaka na huyu mchezaji alikuwa amebakisha msimu wa mwaka mmoja, kwa maana tuseme msimu mmoja ndani ya Vipers. Pesa ambayo ilitajiwa kwa taarifa ambazo niko nazo, na hii ni kwa mujibu wa mwandishi wa habari kutoka nchini Uganda, ni rafiki yangu sana, aliniambia kwamba walikuwa wanahitaji dola 100,000 tu,
kununua
dola 100,000 tu kununua wale Vipers, lakini Simba alishindwa kutoa ile pesa kwa madai ya kwamba muda uliobaki ni mdogo. Ni yale yale ya Cesar Lobi Manzoki, kama unakumbuka kipindi hicho, Manzoki kutoka Vipers walitajia milioni 400 kwa mkataba wa miezi 6 ulikuwa umebaki, wakasema kwamba ni nyingi kulingana na mkataba uliobaki. Same same na kwa upande wa Allan Okello walimtaka ni kweli kabisa 100%, lakini kilichokuja kuwabiti ni kwamba engineer sajili nyingi tena, kurudisha nyuma kwanza, unamwona Pacome yule, unamwona Maxi, unamwona Musa Balakonte, unamwona Stefan Ziki na wachezaji wengine kwa haraka haraka nimekutajia tu hao wachache wa kimataifa.
ndio
Simba alikuwa anawataka,
ambao wako Yanga kwa sasa?
wako Yanga kwa sasa na wanafanya vizuri. Maxi Mpia Nzengeli pia nakuongezea. Maxi alichukuliwa na wakala mmoja kutoka nchini Kongo akaletwa Simba, lakini viongozi wa Simba baadhi na wahifadhi majina yao walisema kwamba ni mchezaji ambaye hana muonekano wa kiuchezaji.
Kwa sasa ni muonekano tu wa Max kwamba umekaa kibondia au
No, yani kwa maana yani ile mwili wake unavyoonekana, ile fiziki na inaonekana kama sio mchezaji ambaye pengine anaweza kawashawishi uwanjani. Hakuangalia kwamba Kitu gani ambacho anaweza akakiofa uwanjani? Wao waliangalia zaidi appearance ya mchezaji. Kwa hiyo akaenda Yanga akafanya vizuri. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana, wengine wameenda Singida, sawa, wakina Athabada wale kutoka ASEC Mimosas walikuwa wanahitajika na Simba, lakini wakala wake Traore akampeleka Singida Black Star. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao walikuwa wanahitajika na Simba walishindwa kwenda kuwanunua moja kwa moja kwa sababu sometimes naamini walikuwa wanazidiwa kwenye upande wa kete. Kiongozi ambaye anafanya transfer kwa upande wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said anafanya kazi kubwa, kwa maana yeye anafanya maamuzi ya kutoka nyumbani kupanda ndege kwenda kwenye nchi husika kwenda kuongea na management ya mchezaji na mchezaji mwenyewe.
Kwa mantikio ni kwamba engineer anawazidi parefu sana Simba katika masuala mazima ya kutafuta wachezaji na investment.
Kwanza kwenye swala la kutafuta wachezaji, engineer anatafuta wachezaji, anafanya kazi na agency mbalimbali ambazo zina uwezo wa kuona talent sehemu fulani, wanampelekea tu zile proposal, bana, kuna mchezaji moja mbili. Kwa mfano anafanya kazi na wakala mmoja anaitwa Traore ambaye ni wakala mkubwa sana nchini Ivory Coast, ambaye pia ni wakala wa Stephane Aziz Ki, ni wakala wa wakina Musa, wakina Balakonte hawa, sawa, wakina Diomande wa Singida na wachezaji wengine wengi wengi sana ambao wanatoka Afrika Magharibi. Ni wakala mkubwa sana na anafanya naye yule pale kazi. Kwa anamletea, anamuonyesha bwana, mchezaji huyu moja mbili tatu, vipi kama unaona anafaa kwenye timu yako, panda bei. Kwa ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo yeye akisharidhika na management yake na benchi la ufundi, basi watu wanapanda bei.
Kwamba za ndani hazijakufikia kwamba ni kiasi gani cha pesa Okello amesaini pale Yanga,
Pesa ambayo nimesikia mimi approximately ni dola 150,000.
ni zaidi ile ambayo waliowatajia Simba.
Yes, dola 150,000. Na hiyo pesa hajalipwa yote, inalipwa by installment, tunasema kidogo kidogo, kama ulivyo unasema kwamba kidogo kidogo. Umeelewa vizuri? Ni dola 150,000 ambazo ni zina approach kwenye almost milioni 400 kasoro fulani hivi, tuseme milioni 400 za Kitanzania. Kwa hiyo ndio pesa ambayo imeweza kutumika kumtoa Allan Okello Vipers kwenda Young Africans kwa mkataba wa miaka 2.5. Yes.
Ni kama tabia sasa wanasema ni kama imeota, yani tayari imeshakuwa tabia kwa Simba kushindwa kuwachukua wachezaji wa nje. Sana sana unakuta wanazungumza na mchezaji huyo, lakini mara ghafla tunamwona anasaini Yanga. Ni nini hasa Simba wanatakiwa waboreshe zaidi ili kuhakikisha kwamba mchezaji wanayemtaka wanampata kwa muda stahiki?
Kwanza nafikiri juzi nilikuwa naongea na media moja na niliuliza swali same question. Cha kwanza kwenye uongozi, yani leadership style, namna ya kuongoza ile klabu ya Simba, ile style ya kuiongoza Simba pia ibadilike. Na itabadilikaje? Kwa kubadilisha viongozi baadhi ya maeneo. Cha tatu ni kwenye upande wa kama wana kamati ya usajili, basi mwenyekiti wa kamati ile basi awe mafia kweli kweli, kama alivyokuwa wakina Try Again. Try Again unajua ikamleta Mpanzu Simba, sawa, kama ilivyokuwa mzee marehemu Hans Poppe na akina Magori enzi hizo wanafanya hizo kazi kabla hawajawa kwenye hizi nafasi tofauti tofauti, wabadilishe hizo sehemu. Lakini pia cha tatu, cha nne ambacho naweza kuongezea, inabidi club iweze kushinda, yani kurejesha ule ufalme wake ambao iliutengeza kwa miaka ya hivi ya nyuma huko, miaka mitano huko nyuma, miaka 6, kwa sababu sometimes mchezaji anaweza kana anatamani kwenda kwenye club A kutoka club B, ni kwa sababu ya performance ya ile club. Kwa nini Simba kipindi kile ilikuwa inafanikiwa kuwataka wachezaji na kuwachukua wachezaji wazuri sana barani Afrika kwa ukanda, tena hususan ukanda wa COSAFA huku ukanda wa chini, kwa sababu ilikuwa na performance bora sana uwanjani. Simba ilikuwa ishajijenga kwamba ni klabu ambayo inafanya bora uwanjani, lakini pia na ushawishi mkubwa Afrika inazungumzika, ile brand inakuwa kwa kasi kubwa. Sasa hivi imekuwa vice versa. Yanga brand yao inakuwa kwa kasi kubwa, engagement ya mashabiki na watu kuifuatia Yanga ni kubwa kuliko watu ambao wanaifuatilia Simba. Kwa hiyo nafikiri wakitibu hapo, ikianza kufanya vizuri, hata sajili pia zitakuwa hazisumbui, kwa maana wachezaji pia watakuwa wanatamani kwenda kucheza kwa maana ya Simba Sports Club kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Yes.
Ya, tukiachana na hizo issue za uongozi na masuala mengine, mashabiki wengi sana bado wanaendelea kulalamika juu ya Kocha, yani mwalimu wa Simba, kwamba ni Simba ni kama vile hawajawahi kubahatika kupata mwalimu mzuri. Hii inatokana na nini? Na ni kweli Simba wanatakiwa kubadilisha tena kocha kwa sasa?
Sasa kocha sasa hivi hajamaliza hata mwezi mmoja, wabadilishe kocha tena? Ngoja nikwambie ndugu yangu wa 7 Media, issue ya Simba sio kocha. Mimi nakupa hiyo, fuatilia vizuri. Alikuja Steven Vandenbroeck Simba, sio? Aliondoka. Yule alipata ofa akaondoka. Hakuondoka kwa sababu labda performance mbaya uwanjani. Alikuja wanaita wenyewe wanapenda kumuita Uchebe kwa maana ya Patrick Aussems. Aliondoka Simba lakini sio kwa sababu performance ni mbaya, na ndio kocha ambaye aliwapeleka Simba kwa mara ya kwanza kwenye hatua makundi barani Afrika ya klabu bingwa kwa kuwatoa Nkana Red Devils kutoka Zambia. Baada ya Steven akaja kocha mmoja hivi Pablo Franco Martin kama sikosei, kutoka Getafe ya nchini Hispania, akaifikisha mpaka robo finali ya kombe la shirikisho, wakatolewa na Orlando Pirates nchini Afrika Kusini kwa matuta, umeelewa? Baada ya hapo akaja kocha mwingine Didier Gomes da Rosa kama unamkumbuka, hakuwa kocha mbaya. Baada ya Didier Gomes da Rosa akaja kocha mwingine, alikuja mpaka kocha Abdelhak Benchikha, sawa? Ni top top coach, yani ukizungumza makocha wanne Afrika huwezi kukosa jina lake, sio? Naelewa vizuri. Wamekuja makocha wengi sana bora na wenye vigezo vya maana sana, lakini shida ni kwamba kwa nini hawakai Simba? Ni kwa sababu pia ni management style yao sio nzuri sana. Kumbuka aliondoka kocha Didier Gomes da Rosa, baada ya kuondoka akasema kwamba shida ya Simba ni uongozi. Akaondoka kocha kuna kocha mmoja pia alizungumza hapa katikati, huyu wanamuita wenyewe nani, Matatu kama unamkumbuka, Pantev, naye akasema same same thing kwamba uongozi. Kuna baadhi ya makocha kama wanne watano baada ya kuondoka atasema kwamba shida ya Simba ni uongozi. Kwa hiyo ukiangalia kama uongozi hauko stable, obvious hichi kirusi kitaenda kuambukizwa hadi kwa benchi la ufundi, kitaenda hadi kwenye upande wa wachezaji. Juzi kaondoka Fadlu Davids, naye kazungumza kitu kile kile kwamba uongozi wa Simba hauko stable. Akaingia juzi pia mwalimu alikaa kwenye mechi moja tu, Hemedi Suleiman Morocco, sio?
Yeah.
Alipewa mission kwamba Simba ivushe tu mechi ya nyumbani kwenda hatua makundi barani Afrika. Akaivusha ndio, japo kwa jasho kubwa, lakini baada ya kuondoka akasema kwamba alicho notice ni kwamba viongozi wa Simba hawana umoja ndani yake. So kama wewe mwenyewe familia yako wewe na mkeo hakuna umoja, unategemea watoto wataelewana?
Ni ngumu.